Mawaziri katika serikali ya kaunti ya Kajiado hatimaye wameapishwa kuanza rasmi majukumu yao. Hii ni baada ya kesi iliyokuwa imewasilishwa mahakamani na mawaziri wa zamani wa kaunti hiyo kutamatika. Na seneta wa kaunti ya Vihiga George Khaniri amesema wao kama NASA hawamtambui Rais Kenyatta. Tupate taarifa hizo kutoka mseto wa kaunti.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amefaulu kuunda serikali yake baada ya mawaziri wa serikali yake kuapishwa. Hatua hiyo ilikumbwa na upinzani kufuatia pingamizi la mawaziri wa serikali iliyotangulia wakidai kwamba muda wao haukuwa umetamatika.
That I shall diligently discharge my duties.
And therefore we see a new dawn in our county when we see our two arms of government coming together for the common good of the people of Kajiado.
Na katika mahakama ya juu ya Naivasha, kesi inayopinga uchaguzi wa seneta wa Narok Ledama Olekina iliyowasilishwa mbele ya hakimu Christine Meoli na aliyekuwa mbunge wa Narok Kusini Koida Ole Lankas, ilibainika kuwa idadi ya kura zilizopigwa katika vituo vya kupigia kura zaidi ya 100 katika kaunti ya Narok ilizidi idadi ya wapiga kura waliosajiliwa. Eneo bunge la Narok Kusini linaelezwa kuathirika zaidi, ambapo karibu vituo vyote vya kupigia kura vilikuwa na tofauti kubwa katika fomu 38A, 38B na 38C, na hivyo kupelekea matokeo ya uchaguzi wa eneo hilo kuwa na utata. Kwingineko, seneta wa kaunti ya Vihiga George Khaniri amesema wao kama muungano wa NASA wanamtambua Raila Odinga kama rais wao, akisema watamwapisha tarehe 12 mwezi huu wa Disemba. Seneta huyo aliyazungumza hayo katika eneo la Sabati ya kaunti ya Vihiga kwa mkutano wa wafuasi wa NASA.
Tumesema kama ni kuapisha baba, tutaapisha yeye. Tutaapisha yeye, tuambie huyu ndio rais wetu ambaye sisi tulichagua.
Naam, tupate semi za siku. Hatimaye nikirejea nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kuwa nami.
A lot of counties are still unaware of what their main strengths are. There is something called the copy-paste model that's applying. So if it's about having livestock in one county, you find the neighboring counties having livestock. If it's about planting tea or planting coffee, there's a copy-paste effect. And we are trying to help counties move away from that.
Serikali. Haya basi, narejea katika jukwaa la maoni yako, ikiwa sasa nasoma baadhi tu ya maoni yako, ambapo nilikuuliza kwamba mtazamo wako ni upi kuhusiana na mipango ya NASA ya kumwapisha kinara wao Raila Odinga, ambapo wameratibu kwamba ni tarehe 12 mwezi huu wa Disemba. Kuna mmoja hapa anasema kwamba ni kinyume cha sheria Raila kuapishwa, kwani hakupigiwa kura, yeye alisusia uchaguzi, tena tayari tushapata rais. Kenya iendelee mbele, tutoke kwenye siasa jamani. Ni Ana Makueni, ndivyo ambavyo anasema. Na mwingine hapa anasema kwamba yote tumwachie Mungu, yeye Mungu ndiye ambaye ana hatma ya Kenya. Anasema anaitwa Solomon, hajasema kutoka wapi. Mwingine hapa anasema kwamba Raila asifanye kwamba nchi irudi nyuma, kwa sababu tushapiga kura na tukamaliza, basi tuendelee mbele. Hajasema jina lake ni nani. Shukrani sana. Kuna mmoja hapa anasema vipi? Anasema na jumbe pale imeniponyoka. Haya, kuna mmoja hapa anasema kwamba ni Mkenya kama wengine, anafaa kuapishwa. Ndiyo maoni yake hayo. Haya, mwingine hapa anasema kwamba baba aapishwe, anaitwa Walter. Mmoja hapa anasema hiyo ni kinyume cha sheria na haifai kabisa kuapishwa. Ni Bernard Mwanga. Ni baadhi tu ya maoni yenu kwamba unaona vipi kuhusiana na mipango ya NASA kumwapisha kinara wao Raila Odinga kama rais wa Kenya. Naona kwamba pale basi asilimia 50 wanasema hapana, asilimia 50 wanasema ni sawa. Shukrani sana kwa pamoja nami katika jamvi la MBCI siku ya leo, siku ya 7 katika mwezi wa Disemba mwaka 2017. Kesho tunaanza MBCI Weekend hadi tutakapokutana juma lijalo. Naitwa Enaeli Luseno, mwenzangu wa ishara ni Gladys Odor. Kwa heri.